Unajua kuna aina ya vazi au mtindo unapendwa sana nchini Tanzania na wadada wengi sana. Hii tunazungumza kwenye yale mavazi ambayo yanakuwa kama na mfano wa koti, kitambaa cha kushoto na kulia vinakuwa vinaungwa hapa katikati. Lakini kunakuwa na ubunifu tofauti tofauti. Mwingine unamkuta anaweza akapasua mbele pale kuleta muonekano mzuri, lakini pia kuna wale wengine ambao wanaweka vifungo vya kugongesha. Vifungo vya kugongesha tutaelezea hapo baadaye ni aina gani ya vifungo vya kugongesha. Wengine wanaweka vifungo vya special, lakini pia wanakuwa na designing mbalimbali. Na aina hii ya mtindo au muonekano huu wa hili vazi linashonwa sana katika vitambaa. Katika vitenge unaweza ukashona, lakini ukilishonea katika kitambaa linakaa vizuri zaidi, linapendeza na linakuwa lina ubunifu mwingi sana. Yaani vazi hili wanavaa mpaka watoto. Aina hii ya vazi ukiwa tu na zile styling ambazo unazijua. Unajua unapokuwa kama wewe ni fundi au wewe ni mbunifu, unatakiwa kujua vitu vya kubuni, vitu gani ambavyo unaweza ukawaletea Watanzania, unaweza ukawaletea wateja wako wakafurahi sana. Na aina hii ya vazi ni vazi moja ambalo unaweza kuvaa kwenye zile shughuli zetu, zile pambe, shughuli zetu za mambo ya vidole juu, huku umeshikilia 10,000 yako usije ukabua kama uji wa chumvi. Kwa hiyo unashika 10,000 yako hivi, unarusha zako roho, gauni lako kidogo linakuwa ni refu la saizi hivi, unakuwa unashikilia hivi gauni lako kidogo, unakuwa unarusha zako roho yako. Mambo burudani au unasema mambo bulbul. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayopendwa na wadada wengi, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion, namna gani unaweza kupangilia aina nyingi za nguo zako, kwa sababu na imani kwamba watu wengi hatujui jinsi gani ya kupangilia nguo katika makabati yetu. Hatujui jinsi gani ya kuweza kujua hii nguo unaenda ukweni, nguo hii unaweza kuvaa kwa mashoga zako, nguo hii unaenda kukutana na marafiki, nguo hii unaweza kuvaa kwenye vacation na mambo mengi sana. Mengi hatujui kuhusiana na swala la hilo vitu hivyo vya fashion. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, hayo yote utaweza kujifunza ukiwa unatufuatilia kila video ambazo tutakuwa tunaweka hapo. Kama nilivyoambieni, siku ya leo tutazungumzia vazi hili lenye mfanano wa makoti na vitu ambavyo tutavizungumzia hapa ndani ya TZ Fashion. Kitu cha kwanza tutazungumzia kuhusiana na swala zima la vifungo vya kugongesha nilivyoelezea hapo nyuma, tutavizungumza siku ya leo, lakini pia vile vile tutaweza kujua styling zake zote kuanzia kwenye mikono, kwa sababu tuna imani kwamba aina hii ya gauni ni very simple katika kushona, katika kuvaa, na unaweza kuvaa sehemu yoyote ile. Umeenda ukweni unaweza ukavaa, umeenda picnic unaweza ukavaa, ofisini unaweza ukavaa, lakini tutaweza kuelezea ule ubunifu wake wote. Lakini pia tutaweza kuelezea swala zima la kuchanganyia rangi, kwa sababu aina hii ya vazi unaweza ukachanganyia rangi ili kuleta mvuto mzuri zaidi katika vazi lako ambalo unalokuwa unavaa na unaweza ukaenda sehemu gani. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanzilishi wa channel ya TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesigning mishono ya aina mbalimbali, lakini kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion and design. Kama ndiyo mara yako kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri inayotoka na kupendwa sana na wadada wengi kila siku. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, basi sisi tunapatikana kwenye namba 0767 34 37 35. Utaweza kutuambia shida yako na sisi tutaweza kukutatulia, maana tuna designing aina zote za mishono hadi mishono ya harusi unaweza ukaipata pale utakapokuwa unawasiliana na sisi kwa kupitia namba hiyo ambayo nimeiweka hapo chini. Sasa hapa, mpendwa wangu, nataka tuanze kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikwambia katika ubunifu wa vazi hili la koti. Kwanza kabisa vazi hili la koti, kama wewe ni mwanafunzi, ndio mara yako ya kwanza kuanza kushona, basi unatakiwa kwanza kuzingatia rangi pamoja na kitambaa chako kinakuwa kina rangi gani. Unachotakiwa kukifanya, ujue ubunifu wa vitu vyote ambao vinahitajika katika vazi hili. Tukianza katika vifungo vya kugongesha, ni aina ya vifungo ambavyo vinatoka katika rangi ya nguo. Let's say nguo yako inakuwa na blue dark pamoja na cream. Cream inakuwa ni yale maua, blue dark inakuwa ni ule mwili wa kitambaa. Kama mlikuwa hamjui, kitambaa kinakuwa na mwili alafu kinakuwa na maua yake. Hiyo ndo kanuni ya kitambaa. Kwa hiyo kama ni cream, tafuta kitambaa cha cream, kagongeshe kifungo. Kuna vifungo vya 500, kuna vifungo vya 200, kuna vifungo vya 100. Vifungo vya 100 unakuta ni vifungo vidogo sana, lakini vifungo vya 500 kidogo vinakuwa vikubwa, vifungo vya 200 kidogo vinakuwa ni vya saizi ya kati. Katika nguo pendelea tu kuweka vifungo vya saizi ya kati 200, unaweza kutafuta vifungo vinne, vitano. Hii ni kumaanisha kwamba kama vile mtu anakuona kama umevaa koti, lakini ni gauni tu la kawaida. Tukienda katika fashion zake ama styling zake kwa pamoja, kuna wale ambao wanapasua mbele, unaweza ukapasua mbele then ukapitisha uzi ukawa umekaa vizuri. Unaweza ukapasua katika mikono yako ukaweka styling yoyote ambayo unaitaka. Unaweza ukaweka styling ya mwamvuli, unaweza ukaweka styling ya kawaida, mikono ya shati, mikono ya kawaida tu ambayo ni ya kushuka, ukazungushia. Na kama ni tuzungumzie pale pale kwenye cream and dark blue. Kwa hiyo unatafuta tu cream yako, unamwambia bwana, mimi nataka unizungushie cream tu katika hii nguo yangu ili ipendeze. Kwa hiyo unaweza kuzungusha hivyo styling tofauti tofauti, styling moja ambazo ni nzuri, shingo ikawa ni ya kugeuka, shingo ikawa ni ya V, shingo ikawa ni ya round, ni ya chenza, vile ambavyo unaona kabisa hapa mimi nikivaa basi nitaweza kupendeza. Na tukimalizia katika sehemu yetu ya mwisho, kutafuta rangi, unatakiwa kuangalia rangi ambazo zitakupendeza, lakini pia unaweza ukachanganya rangi kama hapo nilivyosema juu, unaweza ukachanganya rangi mbili kwa wakati mmoja. Let's say unaweza ukaweka, kwa sababu mfano ni nguo ni mfano wa koti, unaweza ukaweka cream upande mmoja alafu kukoti ukazunguka ile kitambaa chako, ama unaweza ukaweka mbele peke yake cream alafu huku nyuma ikawa ni kitambaa, ama unaweza ukaweka katika mikono. Hizi zote ni mwendo wa fashion, na inakuwa fashion yako inakuwa inanogeshwa zaidi na ule mtindo ambao wewe unauweka unautaka, kwa sababu nina imani kwamba mishono ni ubunifu. Tunataka tubuni kitu kizuri, tunataka tubuni kitu ambacho sisi wenyewe kitatupendeza. Nguo nzuri za kisasa zinazotoka, tunatakiwa tuwe na muonekano wa tofauti. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Sina la ziada, niwatakieni siku njema. Kama kuna chochote basi unaweza uka-comment hapo chini.